Na karibu ndugu mtazamaji katika mfululizo masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Products. Natumai una afya njema kabisa. Kuna watu wanapenda kujua faida ambazo zinatokana mbegu za maboga nyeusi. Mbegu za maboga nyeusi. Sasa mbegu za maboga nyeusi inazo faida nyingi sana. Yaani kidogo inazidi mbegu za maboga nyeupe. Mbegu nyeusi inayo nguvu kwa sababu hata makampuni mengi makubwa wanachukua, wanatengenezea vinywaji vyao kama hizi energy na kadhalika. Nimeshuhudia wakiwa wanazikusanya kwenda viwandani, wanatengenezea vinywaji. Kiukweli ni kwamba mbegu za maboga nyeusi kama inavyoonekana inayo kazi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Ya mbegu za maboga nyeusi, kumbuka boga lake haliliwi, isipokuwa mbegu za maboga nyeupe boga lake linaliwa. Na faida namba moja ambayo inatokana na mbegu za maboga nyeusi ni pamoja na kuongeza kumbukumbu, memory. I say, mbegu za maboga nyeusi zimekuwa zikifanya vizuri sana katika kuongeza kumbukumbu kwa sababu zina essential fatty acid ambazo husaidia sana hizo neurotransmitters, husaidia sana mishipa ya fahamu kukaa vizuri pamoja na neva za fahamu, na hatimaye utakuwa na concentration kubwa, umakini mkubwa, na utakuwa na kumbukumbu ya kutosha. Ni dawa moja nzuri sana sana, na nimekuwa nikiweka sana kwenye lishe ambazo nimekuwa nikiwatumia watu sehemu mbalimbali. Lakini faida yake namba mbili, pamoja na kuongeza uteute. Nimepata ushuhuda, nimepata matokeo mazuri. Utakapotumia mbegu hizi, I say, zitakusaidia sana. Hizi ni mbegu za maboga nyeusi, inaongeza sana uteute katika viungio mbalimbali. Lakini faida namba tatu ambazo zinatokana na mbegu za maboga nyeusi ni pamoja na kuongeza zinki. Zina contain zinki, madini zinki kwa kiasi kikubwa sana, iko na nguvu sana. Kwa hivyo endapo utatumia mbegu za maboga nyeusi vizuri, utapata zinki ya kutosha. Na kumbuka, tezi dume, prostate gland, chakula chake ni nini? Ni zinki. Lakini pia kuna baadhi ya matatizo ya wakina mama kwenye mfumo wa uzazi, wanahitaji sana zinki. Zinki inapopungua katika mwili wako, kitakacho kutokea ni kwamba, kwa mfano kwa kina baba, lazima utatoa shahawa chache, mbegu zitakuwa chache, yani sperm na semens hazitakuwa na ubora, zitakuwa chache, na pia itakusaidia kuongeza vitamini E katika mwili wako. Umeona, ambapo pia inahusika na kinga na kadhalika. Lakini kwa mwanamke pia itamsaidia kuepukana na mvurugiko wa hedhi au kutoona hedhi, hii hapa, pamoja na monorea. Unaona, yani damu kuwa nzito na nini, hii hapa. Na faida yake namba nne, pamoja na kuwa na kambalishe, yani fibers kwa kiasi kikubwa. Unaona hizi mbegu tunazikaanga, zikishakaangwa vizuri zinasagwa pamoja na ganda lake. Kwa hiyo haya maganda zinakuwa katika particles ndogo ndogo sana, zinakuwa ndogo ndogo sana katika mfumo wa unga, ambapo unapotumia basi zinaenda kusaidia mfumo wako mmeng'enyo wa chakula. Lakini faida namba tano ya mwisho kwa siku ya leo ni pamoja na kuimarisha moyo kukaa vizuri. Endapo utatumia mbegu za maboga nyeusi, sio rahisi kupata cholesterol au lehemu katika mwili wako, kwa sababu inapambana na lehemu. Lakini pia inaenda kusaidia mishipa ya artery au coronary artery ambayo inapeleka damu kwenye moyo. Kwa hiyo utakapotumia mbegu za maboga nyeusi zitakusaidia sana. Zinaoshwa vizuri, zinakaushwa, zinakaangwa. Baada ya kukaanga, tunaweza tukachanganya na mbegu zingine, aidha ikasagwa peke yake. Basi unaweza ukatumia vijiko vyako vikubwa viwili au vitatu kwenye uji mwepesi, kutwa mara hizi mara tatu, hata ngozi utaanza kuona inang'aa angalau ndani ya wiki mbili, wiki tatu, unaweka afya yako kuwa vizuri. Okay, na kwa siku ya leo ndugu mtazamaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua kwamba kitu gani kinapatikana kwenye mbegu za maboga nyeusi. Kuanzia leo anza kuzisaka, unaona, ili uweze kuweka afya yako kuwa vizuri. Lakini usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.